Sehemu ya 11 ya simulizi Unaikumbuka Sauti Yangu. Katika sehemu ya 10 tulishia pale ambapo katika hospitali ya rufani sijui Hadija atawaza kitu gani baada ya kumuona Zakia ambaye alikuwa ni mdogo wa Zurufa, mke mwenza aliyemuoa. Na tukirudi upande wa pili, kuna kijana alikuwa anaingia ambaye alikuwa amepewa kazi na Twaribu ya kumuua Irifat. Anafika hapo anakuta Irifati analia huko akiwa ameshikilia mwili wa mama yake ambaye yupo kimya kabisa, haongei wala hafumbui macho. Miki akiwa na wenzake akasema, tunasubiri nini? Tumalize tu na huyu tu jamani. Basi kilichoendelea, ungana nami DON, Director ON kutokea hapa Simulizi Mix. Mtunzi akiwa ni Mogi Shine. Simulizi unaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini unaipata kwa haraka zaidi ndani ya East Mix Up. Twende pamoja ndani ya sehemu ya 11 Unaikumbuka Sauti Yangu. Miki ananyoa nondo yake ampasue kichwa Irifati na shangaa kuona nondo ikidondoka chini pu, huku mkono wake ukiwa umelegea. Maumivu makali, Miki akajikuta akishuka chini taratibu akilia. Alilia, ai jamani, mkono wangu. Alikuwa tayari ashavunjwa na kijana mmoja akatoka na kumkanyaga Miki mgongoni. Aliongea, kwa leo nakuacha hai, ila siku nyingine ukirudia na kuua. Miki kumtizama yule mtu, ni kweli alikuwa anamjua na alikuwa ni mlinzi wa mzee Harufani na amemlinda Harufani kwa miaka mingi sana. Miki akaita, Juma, kwa nini unafanya hivi? Juma akamtizama Miki na hakumjibu kitu Miki, bali alimnyanyua mama Irifati ambaye damu zilikuwa zikimtoka. Akamwambia Irifati, we binti nifuate, sio muda wa kulialia hapa, tumwaishe hospitali. Pasina kuchelewa wakaanza harakati za kumwaisha mama Irifati. Wakati huo Irifati alikuwa analia tu akiwa anamtizama mama yake ambaye alimlea, ana hali mbaya kweli kweli, haongei, damu zinamtoka. Inabidi watafute hospitali iliyokuwa karibu, kisha akampeleka. Miki akiwa amevunjwa mkono akainuka naye analia na kwenda hospitali iliyokuwa karibu, huku akishindwa kumua Irifati kama alivyokuwa ameambiwa na Twaribu. Tukirudi hospitalini, mama wawili akiwa anaangaliana na Khadija huku akikumbuka alishaonywa miaka ya nyuma na Khadija kwamba wasije kuonana tena. Mama wawili akatoa jicho na kusema, huyu si Khadija huyu? Mara sauti ikasikika, bosi, nimekuletea faili usaini. Khadija akageuka na kumsikiliza aliyemwambia kwamba amemletea faili ya saini. Akapokea na kusaini. Alikuwa ni msaidizi wake wa kazi amemletea saini masuala ya kikazi. Khadija alivyosaini akainuka na kusema, nishapona kwa sasa, nataka niende kazini, hivyo niendelee gari. Msaidizi akamwambia, sawa bosi, gari lako liko tayari. Khadija akainuka na kumtizama Mawili, akamtizama ni kama anamfahamu, ila hakuwa na kumbukumbu, maana shingo ya Mawili ilikuwa imefungwa bandage huku akiwa amefunikwa kitambaa ambacho kimeziba uso nusu. Hivyo Khadija hakuweza kumtambua Mawili kuwa ndiye Zakia, mdogo wake na marehemu mke mwenza ambaye yeye alimuua. Mawili naye akashangaa na kujisemea, ina maana hajanijua eh? Hakupata jibu na ndipo akaendelea kupiga hatua kuelekea mtoto wake alikokuwepo. Toka ameanza matibabu hajamuona Rehema anaendeleaje. Hajui kama mwanae alikuwa ameshakatwa mguu na mkono. Mama wawili akiwa anatembea taratibu akakaa kitandani na kumtizama Rehema akiwa na hema taratibu. Mama wawili akajihisi mwili kukosa nguvu kwa haraka mno, alimanusura kudondoka, lakini muuguzi akawahi na kumshika kwa kiuliza, mama, upo salama? Mama kwa wingi wa machozi yanamtoka analia kwa uchungu kwa kiuliza, huyu ndo mwanangu? Akaambiwa ndo mwenyewe. Mama wawili kwa kuwa alikuwa hajaambiwa chochote kwa mtoto wake alikatwa mguu na mkono na Twaribu, basi akaanza kulaumu. Dokta, kwa nini unanifanyia hivyo eh? Au kwa sababu ya umaskini wangu eh? Kwa nini umemkata mwanangu mkono angali alikuwa hajavunjika sana na hakustahili kabisa kukatwa? Kama mlikuwa mtaki kumtibu mwanangu si mngesema tu. Mama wawili analia kwa kijiburuza chini akimtizama mwanae ambaye alikuwa na hema akiwa amelala, anajisikia uchungu kweli kweli, na akahisi kwamba ameonewa kwa sababu hana uwezo wa pesa, huku akiwaambia wauguzi na dokta kuwa hata kama anatibiwa bure basi wangemfanyia mwanae matibabu yanayostahili na si kumkata viungo vya mwili. Dokta akashusha pumzi, kabidi amtulize mama wawili. Alivyotulia ndipo akampeleka chumba cha kuangalia kamera za CCTV zilizokuwa zimefungwa kwenye kile chumba. Alipofika akamwambia mama, hata nikisema nikwambie kwamba mimi sijafanya hicho kitendo huwezi amini, ila kuna mtu alikuja na kufanya ukatili kwa mwanao. Dokta akamuonesha video iliyorekodiwa kwenye kamera ikimuonesha Twaribu akikata mkono wa Rehema na mguu.
Hapo mama wawili alijihisi viungo vya mwili wake kama havifanyi kazi vile. Kwa waliowahi kujifungua naamini kwamba mnajua uchungu wa mtoto Basi mama wawili akahisi mwili wake haufanyi kazi, machozi yanamtiririka. Akakumbuka sura ya Twaribu aliiona barabarani na ndiye aliyemgonga Rehema huku akisema, Rehema hastahili kuishi, maana hata mara ya kwanza aliungua mkono. Inaonyesha Mungu hampendi huyo mtoto na alitaka afe. Yale maneno mama wawili akayakumbuka, alilia sana kwa uchungu. Tukirudi hospitali aliyoenda kutibiwa Miki tayari alishafungwa mkono wake uliopigwa na kuvunjika. Aliingia Twalibu kumtizama Miki kitandani akamuuliza, umeshindaje kumuua huyo binti? Miki akajiweka vyema kitandani na kusema, Juma, mlinzi wa baba yako. Inaonyesha kwamba anamlinda huyo binti. Na alitokea na kunivunja mkono kisha akamchukua huyo binti pamoja na mama yake. Hapo Twaribu akakodoa jicho na kusema, au baba alishajua kwamba ni binti yake na ndio maana ameanza kumlinda. Twaribu hakupata jibu, ikabidi aondoke kwenye hospitali na kwenda kazini. Kwenye kampuni ya Winner Group, Khadija alikuwa akishuka kwenye gari, alikuta kijana mmoja amesimama na kuonesha kwamba anamsubiri kwa kuwa walikuwa wanafahamiana. Alimwambia nifuate. Alikuwa ni kijana aliyevalia koti jeusi. Walienda moja kwa moja hadi kwenye ofisi ya Khadija. Khadija akaanza kuongea, kwa hiyo na leo umeshindwa kumua Nusra? Yule kijana alikuwa ni Furedi. Hakuongea sana, alitoa simu yake na kumuonesha video fupi alivyompiga mama Irifati, alimrekodi na kumuonesha Khadija. Khadija alifurahi, lakini alivyotizama vizuri akamwona Irifati na sura ya Irifati anaijua toka muda alishakutana naye na alitaka kumuua. Khadija akamuuliza, na huyu binti ni nani? Fredi akaweka koti lake vizuri na akasema, kiukweli mimi hata sijui, ila huyo binti alikuwa anamuita Nusra mama. Khadija akajikuta akiinuka kwa uharaka sana kwenye kiti. Ungemuua na huyu sasa, sina uhakika, ila huyu ndo mtoto wa Zulfa yule marehemu ambaye ulimuua miaka 20 iliyopita. Huyu ndo mtoto wake huyo. Embu fanya haraka muue na huyo. Khadija akawa na hema kwa hofu na kusema kwamba haiwezekani, huyu binti anatakiwa afe. Nahisi kwamba ndio mwenyewe mtoto wa Harufani. Tukirudi maeneo ya Ubungo, maskini Derek pasina kujua kwamba habari ya safari ya Rifati na mamake imeshaingiliwa na mdudu, basi yeye alizidi kukagua tu wasafiri waliokuwa wanaingia kwenye stendi, akiwakagua na kumtafuta kipenzi chake Rifati, japo ajaribu kumshauri tu asiondoke kwenye jiji la Dar es Salaam. Hadi nyakati za saa 5 Derek hakufanikiwa kumuona Rifati. Ikabidi akae na kukumbuka mambo mengi ambayo walifanya na Irifati, basi akaamini kwamba huenda Irifati si wake tena. Mwanaume chozi likaanza kutiririka akiwa anatembea barabarani akirejea nyumbani, analia, kwa nini Irifati hamtaki? Derek wala hakujali wingi wa watu barabarani. Mwanaume anatembea huku akitiririsha machozi kimya kimya. Alitembea kwa umbali na alifika mahali akafuta machozi na kujiuliza, Derek, kwa nini unalia? Embu nenda ukalipize kisasi cha mamako na babako. Derek, nenda upesi sana Ni maneno ambayo Derek alijiambia na kujipa nguvu kwa akiamini kwamba hataonana tena na Irifati. Derek alirudi hadi kwenye kampuni ya Winner, alisimama nje akiwa anasoma mazingira, anawatafuta wabaya wake akiwa amesimama pale pale. Akamwona mzee mmoja ambaye anamjua alishawahi kumwona Tanga. Huyo mzee si mwingine bali ni Robert, akiwa amesimama na mzee mwingine ambaye inaonekana kwamba hajazeeka sana. Walikuwa wanapanga mipango yao huku macho yao yakiwa yameelekeza kwenye jengo la kampuni ya Winners. Robert akaanza kuongea. Mimi ninachotaka ni kwamba nikuongezee pesa ununue hisa nyingi kwenye kampuni. Ukiwa na hisa nadhani kwamba wewe ndio utakuwa na maamuzi. Na ndipo hapo utakapokubali na mimi niwekeze kwenye hii kampuni. Na nikishawekeza tutafanya mbinu tumpindue mmiliki wa hii kampuni na tumnyang'anye kampuni. Na kila kitu tutamiliki sisi. Hayo ni mawazo alitoa Robert akimwambia mwekezaji wa kampuni ya Winner, kisha akamwambia, unaonaje hilo wazo Kasimu? Yule mzee ambaye anaitwa Kasimu alifikiri kwa muda, akaweka miwani yake safi na kusema, hebu tufanye taratibu kwanza. Tambua kwamba Harufani ana utajiri haswa, kusema kwamba umtapeli kampuni ni ngumu sana. Labda nikupe tu njia rahisi ya kuweza kuichukua kampuni yake kama unavyotaka. Robert akajiweka sawa na kusema, labda njia gani hiyo? Kasimu akaangalia kulia na kushoto kama hakuna mtu anayemwangalia, kisha akasema, kwa sasa Harufani anataka kumlisisha kijana wake kampuni, kitu cha msingi kuwa karibu na Khadija. Ukishafanikiwa kuwa karibu na Khadija, basi Harufani kumua ni haraka sana, ama kumpiga chini ni rahisi kabisa. Kijana wake akichukua kampuni tutaweza kumwendesha kama tunavyotaka sisi. Robert akameza mate na gonga gonga chini kwa kifimbo chake, kisha akangamua macho yake na kusema, Harufani mwenyewe pale anaingia kwenye gari. Yote hayo wakiwa wanazungumza, Derek alivyosikia Robert anasema kwamba Harufani anaingia kwenye gari, ikabidi naye achungulie ajue sura yake. Basi Derek alimuona Harufani akiingia kwenye gari akasema, ah, kumbe ndo huyu, inabidi nimuokoe, yasije akamkuta kama aliyomkuta baba yangu. Derek aliondoka, lakini hakupiga hatua nyingi, akasikia kuitwa. Derek aligeuka na kumtizama aliyemwita alikuwa ni Mariam, na alikuwa ameshikilia juisi mbili za embe. Mariam akasema, nimekuona umesimama hapo muda mrefu sana, unaangalia jengo la kampuni ya Wina, vipi unataka kufanya kazi kwenye hili jengo? Derek alimtizama Mariam ambaye anampa juisi, naye akapokea na kusema, siwezi fanya kazi hapa, ila siwezi sema, ila kunaonekana kwamba hii kampuni itafilisika na mtapata shida sana. Mariam kwa kuwa haelewi akasema, naona njaa inakuchanganya wewe, na ndio maana unaongea vitu vya ajabu ajabu, hebu twende ukale. Yaani Harufani afilisike? Sahau katika maisha yako. Ana pesa sana huyo mzee. Lakini nahisi kwamba rafiki yangu Rahma ana bahati sana eti. Derek akauliza, ana bahati ya nini? Mariam akapiga funda moja la juisi na kusema, Rahma amechaguliwa na mkurugenzi wa hili jengo lote la Winners unaoliona hapana, ndio ameaminiwa kufanya usafi kwenye ofisi na anamwandalia chai, chakula na kila kitu. Sasa hiyo si ni bahati? Derek kusikia vile akapata jibu. Alikuwa anatafuta njia kumsaidia Harufan na kwa sasa alishapata njia. Derek akauliza, vipi, una kalamu na karatasi? Nataka niandike ujumbe. Mariam akamwambia, chukua hapo kwenye begi. Derek akaacha kunywa juisi, akashika kalamu na karatasi akaandika ujumbe. Mariam akauliza, unaandika barua ya kuomba kazi au kitu gani? Derek akamwambia, nishakwambia sitaki kufanya kazi kwenye kampuni. Huku akiendelea kuandika ujumbe, alivyomaliza alikunja karatasi vizuri na kumwambia Mariam, huo ujumbe ni wa muhimu sana. Akachukua bahasha akaweka vizuri na kumwambia Mariam, hakikisha ujumbe unamfikia huyo Harufani. Mariam akacheka na kumwambia Derek, yaani kwa akili yako utakuwa umemwandikia kitu gani Harufani? Au unamwomba pesa? Derek akampiga Mariam kichwani kidogo na kumwambia, acha zako, hiyo barua ifike. Halafu namaanisha kweli ujue. Mariam akainuka na kusema, sawa, itafika. Vipi, ushampata mpenzi wako sijui Rifati sijui haujakutana naye Ubungo? Derek kuambia vile anajisikia vibaya, maana bado anampenda Rifati na hajui atampata wapi wala hajui wapi aliko. Unaona bana. Derek akamwambia Mariam, hebu niambie, ofisi za kina Hadija ipo sehemu gani? Nataka nionane naye na kuna kitu nataka kufanya. Mariam akamwambia, hapana, siwezi kuonesha, maana wewe unaleta vurugu kila siku. Alafu hao watu wana pesa sana, wanaweza kufanya kitu kibaya wewe. Derek akacheka huku machozi yanamtoka na kusema, watanifanyia kitu gani tena kibaya kama mama yangu alimuua baba yangu akamuua, sasa kitu gani kibaya atakachonifanyia tena? Mariam kusikia vile akakumbuka walivyokuwa kwa Tanga. Derek alieleza maisha yake na mama yake aliuliwa na Hadija. Hapo ndipo alikumbuka na kuuliza, ina maana mamako aliuliwa na huyu Hadija bosi naye mjua kwamba hakuna mwingine? Derek hakujibu kitu, hasira zimemjaa. Alipangusa machozi na kumwambia Mariam, rudi kazini, mimi naenda nyumbani. Derek aliondoka na kumwacha Mariam akiwaza pasina kupata jibu. Mariam alirudi kazini akiwa na barua. Anafika ofisini alimwona Amina amesimama na Hadija. Mariam akakumbuka maneno ya baba yake, alimsimulia kuwa Hadija alimpa sumu amuue Derek. Mariam akasema, kumbe Hadija ndo huyu. Akiwa amemwangalia akasikia kuitwa, we Mariam, mbona umesimama muda mrefu unaniangalia, una shida gani wewe? Hapana, sina shida. Mariam akajibu na kuondoka akimwacha Amina na Hadija huku akiendelea kuongea. Hadija akauliza, umesema umetoka Tanga, labda unamjua babake na Rifati ambaye ulisema kwamba alitaka kumuua Twalibu Tanga? Amina akasema, kiukweli simjui, lakini anaitwa Rifati Hamis. Hadija kusikia jina Rifati anashtuka na kukumbuka Rifati akiwa mdogo alitaka kumtumbukiza kwenye maji ya moto yaliyokuwa yanatokota kwenye sufuria jikoni. Hadija akakumbuka vile. Mkono kaanza kutetemeka. Alikuwa ameshikilia chupa ya maji akajikuta anidondosha. Mkono unatetemeka mno na si kawaida. Amina akauliza, bosi vipi, uko salama? Hadija inabidi ajishikize kwenye ukuta maana anasikia kama kizunguzungu. Hadija akajibu, hapana, nipo salama. Akajaribu kutembea akapepesuka ile hali Amina akaiona, ikabidi amshikilie amsaidie kutembea asidondoke. Walitembea taratibu hadi kwenye ofisi yake. Amina alimkalisha Hadija kwenye sofa na kumuuliza, upo salama? Hadija akasema kwenye nafsi yake, imekuwaje mkono umeanza kutetemeka ghafla alafu nasikia kizunguzungu au bado sijapona nini? Hadija akapuuza, akaletewa maji akanywa na mkono ukatulia na kuacha kutetemeka.
Usimwambie Twaribu kitu chochote kile ulichokiona hapa, sawa eh? Sawa Amina. Hadija akamwambia Amina, sitamwambia bosi na wala kumwambia mtu yote yule. Lakini bosi, kama unaumwa inabidi uende hospitali. Hadija akapandisha sauti, nimekuambia kwamba siumwi, hebu nenda kaendelee na kazi huko. Hadija akatulia. Amina akaenda moja kwa moja hadi kwa kina Upendo, wakakuta wanajadili kuhusu Rahma kufanya kazi kwenye ofisi ya Harufani. Haiwezekani, labda nisiwe hai, nitafanya chochote kile Rahma afukuzwe, Amina alisema kwa kujiamini kweli kweli. Mariam alimtizama na kumwambia, labda nisiwepo, lakini wewe rafiki yangu sitakubali umfanyie kitu cha ajabu wewe. Amina alimtizama Mariam, lakini kabla hajaongea akamwona kipenzi chake Twaribu akiingia akiwa amevimba uso kweli kweli. Amina aling'ata mdomo na kusema, Twaribu, pole. Twaribu anavyopenda sifa sasa akasema, msijali wafanyakazi wote, mimi niko salama tu, huyo ni maskini na hila zake tu, ndio maana kanipiga kwa kunivizia, ila ikitokea siku tukazipanga ngumi nitamharibu sura. Wafanyakazi wanavyompenda Twaribu sababu wanamjua kwamba ana pesa, basi kila mmoja akamwambia pole na kumpa moyo kuwa kwenye maisha kuna watu huja mbele na kuwakwaza, yote ni fitina tu za maendeleo, kwa kuwa yeye ni tajiri. Kwenye hospitali moja, Bwana Harufani aliingia moja kwa moja hadi kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Alipofika alifungua mlango. Alikuta binti Irifati macho yamemvimba, analia kwa kwikwi, machozi yakimtiririka, akiwa pembeni kwenye kitanda cha mama yake aliyemlea. Mzee Harufani pasina kujua huyo ni binti yake wa damu kabisa, alimsogelea na kumshika mikono yote miwili. Akatizama mashavu ya Irifati anatilisha machozi kwa maumivu makali. Mama yake yuko mahututi, anapumulia mpira. Hali yake ni mbaya, muda na saa yote anaweza kupewa taarifa kwamba ameshapoteza maisha. Harufani akiwa ameshikilia mikono ya Irifati akimpa moyo asilie sana, bali amwombe mama yake aweze kupona kwa mara nyingine. Arfani akakumbuka miaka ya nyuma alikuwa amemshika mke wake Zurufa ambaye ni marehemu, mikono yake yote miwili ilikuwa ni ya baridi, na hata akishika mikono ya Irifati ina ubaridi vile vile. Arfani akamwambia Irifati, kuna muda unahisi dunia imelemea kwako, ila yote ni mipango tu ya Mungu. Mama yako atapona, ila nisamee kwa kushindwa kumlinda. Niliahidi kwamba nitamlinda mama yako, hivyo usilie, mama atapona tu. Wakiwa wanapeana moyo, dokta aliingia na kusema, inabidi mtoke, mgonjwa aendelee kufanyiwa vipimo na kufanyiwa upasuaji, maana damu zimevujia ubongo, jambo ambalo ni hatari sana. Anaweza akapoteza kumbukumbu zake zote, ila kupona pia inawezekana akapona, na hatusemei vibaya, pia ni hatari sana, anaweza hata kupoteza maisha. Kwa upande wa Irifati mambo yanazidi kuwa magumu. Mtu ambaye angeweza kumweleza ukweli kuhusu baba yake ana hali mbaya, na daktari anasema inawezekana asiwe na kumbukumbu ama kupoteza maisha. Bado ni mtihani mzito kwa Irifati kuweza kumtambua baba yake na kujua ukweli kuwa mama ambaye yeye anajua ni mama yake mzazi, sio yeye alimlea tu. Kwa upande wa Irifati kiza bado ni kinene. Akiwa na mabegi yake alitoka nje ya hospitali kusubiria upasuaji ufanyike kwa mama yake. Arfani alimtizama sana Irifati, akumwambia jambo jingine, akapanda kwenye gari na kuondoka. Tukirudi kwenye kampuni ya Winner Group, Derek alikuwa amechafukwa na hasira, amempoteza kipenzi chake Irifati, hajui wapi alipo. Baba yake aliuliwa na Twaribu na mama yake aliuliwa na Khadija. Derek akajisemea, naingia kwenye hili jengo nikutana na Twaribu tu umeisha, nitahakikisha kwamba tunakufa wote au nimuue. Derek akiwa na kisu kikali mno akakiweka kwenye soksi akihema kwa nguvu na kuingia kwenye kampuni. Derek kwa ujasiri na mawazo yake haraka haraka pasina kuwaza ataingia kwenye matatizo, akazama hadi ndani kabisa. Akafika mahali wakina Upendo, Amina na wengine wakifanya kazi zao. Alisimama na kuwatizama. Alipogeuka aliona ofisi imeandikwa ofisi ya mkuu msaidizi. Akapiga hatua na kuifuata ofisi ya Khadija kisha akagonga. Khadija akiwa ameegemea kiti akasema, ingia, mbona unagonga mlango kwa nguvu namna hiyo wewe? Kuna nini? Pasina kujua anamruhusu adui yake mkubwa Derek aingie ndani, akasogea kwa Khadija. Khadija alitoa jicho na hapo anatetemeka akijikaza na kusema, unaingiaje kwenye ofisi yangu na kitu gani unakifuata hapa? Derek akapiga hatua kumsogelea kwenye meza akamuuliza, unasemaje wewe? Nilikuahidi kwamba nitakuja kutoa wewe wako, nimekuja sasa. Khadija akataka kupiga kelele akashangaa amewekewa kisu mdomoni na si shingoni mzee. Derek akamwambia, ukitamka neno mdomo na upasua, na kwa wepesi na kata na koromeo. Hivi mwanao mpuuzi hajakwambia nilienda jela eh? Hadija ujanja ukamwisha, akabaki kukodoa macho tu akajisemea, huyu mtoto ningejua kwamba atakuja kuwa hivi ningemua. Kumbe dunia ni ndogo eh. Niliamini kwamba hata niona tena na sijui kanipata vipi. Hofu kwa Hadija, kisu kipo mdomoni, akitamka neno mdomo hana. Akazungumza kwa sauti ya chini, najua kwamba huna pesa na unapitia wakati mgumu, ili tumalize hili jambo unataka nikupe kiasi gani chape? Kabla hajamaliza kisu kikali kikapita kwenye mwili wa mtu, fya! Damu ikaruka na kuanza kutapaka kwenye ofisi ya Hadija. Ukimya ukatawala. Wakati huko nje Amina alienda kumuita Twalibu na kumwambia kwamba Derek amekuja ameingia kwenye ofisi ya mama yake. Twalibu akapiga simu polisi na akaweka walinzi kuzunguka eneo lote la kampuni kila mara, kisha akakimbia kuelekea kwenye ofisi ya mama yake. Anafika tu anakuta pako kimya. Anafungua mlango akiwa na Amina. Ile wanatupa jicho wanashangaa ofisi ipo kimya kama vile hamna mtu. Kutupa macho chini, damu zimetapakaa. Twalibu akaita, "Mama!" Basi bwana, Twaribu alimwahi mama yake na kumkagua kama majeruhiwa. Alipotizama shingo ya mama yake, akatizama na mikono yake, akakuta mama yake yupo salama kabisa, hana jeraha. Na ndipo akamgeukia Derek na alivyomtazama aliona damu nyingi zikimtilika kwenye mkono wake. Ni kwamba Derek hakumkata Hadija bali alijikata mwenyewe kwenye mkono wake juu ya kiwiko. Hadija akameza mate kwa hofu, akakumbuka Derek kabla hajajikata na kisu alimwambia, mimi sio mjinga, ukiwa hapo ofisini kwako sitakugusa, ila nataka ushuhudie damu yangu ikimwagia kwenye ofisi yako na utizame vizuri, na usubiri damu yako nitaimwaga kwa mikono yangu mwenyewe, tena kwa kisu kibutu kabisa, ili ushuhudie maumivu. Leo hii nakuacha. Derek alimaliza kuongea na ndipo akajikata sha. Hadija akiwa anakumbuka tukio lile, akiwa anamtizama Derek ambaye haogopi damu inamchururizika tu. Twaribu akakunja ngumi akampiga Derek maeneo ya shavuni. Derek akapepesuka na kuachia kile kisu. Twaribu akaokota kile kisu kukwepesha, alitaka kumkita Derek shingoni. Kwa bahati nzuri Derek akakwepa, akamkita Derek kwenye bega. Derek akiwa anasikia maumivu makali, mara askari wakaingia. Twaribu kwa kimbelembele chake akasema, kamateni huyu muuaji mkubwa huyu. Wakati huo Hadija anatetemeka na hata kuinuka alikuwa hawezi, akawa anaita, Twaribu acha, Twaribu acha. Lakini akawa ameshachelewa. Twaribu ameshamjeruhi Derek. Amina na Mariamu wanafika na wao wakashangaa kuona Derek akitolewa mkuku mkuku akiwa anavuja damu. Hapo Hadija akapata nguvu za kuinuka, akawafuata askari wanakompeleka Derek. Wakiwa eneo hilo la kampuni ya Wino wakakutana uso kwa uso na Harfani, akauliza, nini kimetokea? Harfani alimtizama Twaribu akamwona ameshikilia kisu, akamtazama Derek ameroa damu kwa akiwa ameshikiliwa na polisi. Harfani si mara ya kwanza kukutana na Derek akimsikia akiwalaumu Twaribu na mama yake kwa kuwa waliwaulia wazazi wake, japo Twaribu na mama yake wanakatana kukana vikali mno. Hapa Hadija akaona kinyamaza kila kitu kinaharibika, huku Derek akipaza sauti, huyu mke wako na huyu mwanamke ni mama. Kabla hajamaliza Hadija akapaza sauti akisema, mwacheni huyo kijana hana hatia, mkamateni Twaribu ndo aliyemshambulia na kisu. Kila mtu akashangaa, hata Derek akamshangaa Hadija amekuwaje anakuwa upande wake. Hadija akarudia tena, nimesema huyu kijana hana hatia, aliyemshambulia na kisu ni huyu hapa. Akamuonesha kidole Twaribu, na wakati huo Twaribu alikuwa ameshikilia kisu. Askari wakamwachia Derek wakamkamata Twaribu, kisha Hadija akasema, pelekeni kituoni. Kisha akaondoka. Harfani akataka kuuliza swali akasita. Akashuhudia Twaribu akikamatwa na kupelekwa kituoni huku akiwa anaita, mama, kitu gani tunafanya sasa? Hadija hata kumtizama mwanae akatembea na kurudi ofisini kwake. Harfani akamfuata mke wake ofisini akamuuliza, kitu gani kimetokea? Hadija akajiweka vyema na kusema, nilimuita huyu kijana hapa ofisini kwangu na nikamuuliza kwa nini anasema kwamba nilimua mama yake au kanifananisha. Lakini nikiwa namuhoji Twaribu naye alikuja na ndio akamdhuru. Kiukweli kwamba huyu kijana simjui, yawezekana kwamba amechanganyikiwa, hivyo inabidi tutafute namna ya kuweza kumsaidia. Harfani alimtizama mkewe akatizama na damu zilizomwagika, hakutaka kuuliza swali jingine, akamwambia, basi mke wangu, najua siku kimeharibika, hebu tangulia nyumbani ukapumzike, lakini hili jambo lisijirudie tena. Hii ni kampuni kubwa sana na inaangaliwa na watu wengi sana, kwa hiyo unaweza kufanya kampuni yetu ikawa na sifa mbaya. Harfan aliongea na kufanya Hadija abebe pochi yake, na kabla hajaondoka Amina akaingia na kuuliza, mama, upo salama? Hadija akamtazama Amina akamwambia, wewe una kiherehere wewe, kwa nini ulienda kumwambia Twaribu aje na askari? Ona sasa tunafanyaje sasa hapa? Na hili jambo nataka liishe kabisa. Amina akauliza, mama, kwa nini unasema Twaribu kwamba apelekwe kituo cha polisi wakati Derek alitaka kukuua?
Hadija akamtizama Amina akamwambia, safisha hiyo ofisi, kisha akaondoka. Amina akashindwa kuelewa, ikabidi aanze kupanga ofisi na kusafisha. Derek hakuondoka kwenye hiyo kampuni, alitoka nje tu. Alikaa mahali akafunga majeraha yake na vitambaa huku akionekana mwenye machungu kweli kweli. Akashangaa kuona kivuli cha mtu kimjia. Derek akaachana na kujifunga majeraha yake, alivyotazama alikutana uso kwa uso na Hadija. Hadija bado hajaacha dharau zake, akafungua pochi na kutoa noti za pesa akamwambia Derek, unapodhamiria kufanya jambo ungefanya kama wewe kidume. Ungeniwa pale ofisini kwangu. Unajifanya unanitisha. Derek alimtizama Hadija akataka mpige ngumi, akashangaa kuona mkono umeshikiliwa. Kutizama ni nani, akashangaa kuona mkono wa Mariamu umemshikilia huku akiwa anatikisa kichwa, ishara ya kumwambia aache alichodhamiria kufanya. Noti za pesa zilitupwa chini na Hadija akamwambia, inaonyesha kwamba huna pesa na hata za kwenda kujitibia eh? Basi chukua hizo pesa alafu usijitokeze tena kwenye macho yangu. Kama una shida na pesa unasema na sio kuleta fujo kwenye ofisi yangu, sawa eh? Hivi wewe nikisema nikufungulia kesi ya kuleta fujo kwenye kampuni, gharama yake utaiweza wewe? Au unataka urudi jela eh? Kama kuniua umeshapoteza nafasi. Sasa ukijitokeza tena kwenye nafasi yangu na kumaliza. Derek akaziokota zile pesa vizuri kabisa na zilikuwa nyingi kama 200,000 hivi. Alivyomaliza kuziokota, Mariam akauliza, utazitumia? Derek akamtizama Mariam na kumwambia, usijali, ninachokifanya nakijua, wala hata usijali. Derek akaondoka upesi na kuingia mtaani, akachukua pikipiki na kumwambia aliyekuwa anaendesha pikipiki afuatilie gari ya Hadija, naye akafanya vile. Hakuchukua muda mwingi, walifika kwenye jumba kubwa la kisasa. Geti likafunguliwa na gari la Hadija likaingia ndani. Oh, kumbe unaishi hapa eh? Derek akajisema kwenye nafsi yake kisha akasema, we mwanaharamu, umemuua mama yangu na umeniharibia maisha yangu. Kumbe unaishi kwenye ile jengo eh? Nakwambia utanijua mimi ni nani. Kwenye kituo cha polisi Twaribu akaingizwa kwenye sero, akaulizwa na askari, hivi kwa nini unafanya hivyo wewe? Unafikiri kwamba mamangu anapenda nikae huko eh? Kabla hajajibiwa, kishindo cha kiatu cha askari kilisikia kijongea na kufika sero alipokuwa amewekwa Twaribu. Askari yule akavua kofia yake na kushusha pumzi. Twaribu alivyomtizama alimtambua vilivyo, akamwambia, wewe Afande Joe, kwa nini unakuwa hivi lakini hebu nifungulie nitoke hapa. Afande Joe akamwambia, Twaribu, hebu badilika, kumbuka kwamba huyo kijana mlimuulia wazazi wake, alafu leo hii unataka kumrudisha tena jela kwa mara nyingine, au sio? Twaribu akacheka na kusema, unaongea nini wewe? Yule mpuzi ni wakufa tu na nikitoka hapa sitamwacha salama. Afande Joe akafungua ile sero kisha akamwambia, mama yako ashanipatia pesa nyingi tu na hiyo pesa hajanipa tu mimi, amempa pia babangu mzee Robert. Ila nawaambia kwamba itafika muda sitakubali kuona mnafanya unyama wa namna hii. Afande Joe akamfungulia Twaribu kisha akapiga hatua aondoke. Alivyotazama mbele akamwona babake anatabasamu. Afande Joe hakutaka hata kwenda kwa babake, ikabidi aondoke eneo lile. Mzee Robert alimfuata Twaribu akamwambia, embu naomba tukae pembeni tuongee kidogo kijana eh? Maana wewe ni mstaarabu kuliko hata mama yako. Twaribu hakukataa kwa sababu anajua Robert anajuana sana na mama yake. Walitafuta sehemu wakakaa. Robert akasema, nina ombi moja, najua kama unatamani kuwa mrithi wa kampuni hii ya huyo babako wa kambo, ila tu umeshindwa kumiliki. Ila mie nina njia ambayo ya kuweza kufanya uwe tajiri na kila kilichokuwa cha Harufani basi kinakuwa chako. Twaribu akamwambia, hapana, sihitaji msaada wako. Lile jibu likamfurahisha sana Robert, akasema, kama uhitaji msaada unaje bini ungana na kijana ambaye ulimulia babake? Lile swali lilimfanya Twaribu akodoe macho na kumuuliza, we mzee, kwani unataka nini kutoka kwangu wewe? Robert akashika fimbo yake na kuanza kuzungumza. Hii fimbo ni moja ila inanifanya nitembee vizuri kwa sababu ni ngumu sana. Maana yangu ni kwamba ili mimi nitembee kupitia wewe ni lazima nikufanye uwe imara. Endapo utanipa nafasi ya kuwa mmojawapo wa wawekezaji kwenye kampuni yenu, basi nitahakikisha kwamba Harufani anakuachia kampuni na utakuwa tajiri. Na hata huyo Derek anayewasumbua kichwa mimi nitamnyamazisha tu. Twaribu akasema, basi nipe muda nitakupatia majibu. Robert akasema, ufanye haraka, jinsi unavyochelewa ndipo mambo yanavyozidi kuharibika ujue. Twaribu akaondoka moja kwa moja hadi kwenye kampuni, anafika akamkuta Amina. Amina akamkumbatia na kumuuliza, upo salama? Kwa kuwa Twaribu anapenda sifa na kulikuwa na wafanyakazi wengi eneo lile, akaanza kujitapa. Mimi ni mtoto wa town bana. Yaani ule mpuzi atanifanya nini mimi? Eh? Nimemchoma kisu na nimetoka kituo cha polisi. Basi wadada wanaompenda Twaribu wakashangilia. Wakati wa Rahma barua aliyopewa na Mariam ambaye iliandikwa na Derek anayo mkononi, akapiga hatua hadi kwenye ofisi ya Harufani akaiweka mezani. Rahma akamfuata Mariam akauliza, hiyo barua uliyonipa nani kaiandika? Isije ikawa ni mbaya, tambua kwamba yule tajiri atatufunga. Mariam akasema, Hata mimi nilipopewa sijaisoma, ila nahisi kwamba itakuwa ni nzuri tu, hebu tusubiri. Kiwa anaulizana vile, Harufani akaingia ofisini, alikaa kwenye kiti chake. Anapepesa macho akaona barua akaichukua na kuanza kuisoma. Mheshimiwa Harufani, elimu yangu yawezekana ikawa ni ndogo tu, ila masikio yangu yanasikia vizuri kabisa na pia ubongo wangu unaweza kuchambua kilicho kizuri na kilicho kibaya. Ila nakupa taarifa. Mmoja wa wawekezaji wako anataka kumuingiza mtu mmoja anaitwa Robert kwenye kampuni yako. Na huyo mtu kikubali aingie kwenye kampuni amepanga achukue kila kitu. Sitaki kama babangu, ila najua umeajiri watu wengi sana. Naomba hilo ulitilie umakini. Harufani alipomaliza kusoma ile barua aliyoandika Derek, akaipuuza. Alivyotazama hakuona jina, basi akaitupa kwenye chombo cha kutupa uchafu, kisha akaendelea na kazi zake. Kabla Harufani hajakaa sawa, Twaribu akaingia kwenye ofisi ya babake. Karibu na ukae. Harufani alimkaribisha. Twaribu akakaa vizuri na kuanza kuongea. Baba, nisamehe kwa vurugu iliyotokea kwenye kampuni yote, yani makosa yangu. Harufani akamwambia haina shida, ila niambie huyo kijana ni nani? Na kwa nini kila mikutano naye inatokea hivyo? Twaribu akasema, baba, yule kijana nilimchukua mwanamke wake anayempenda na ndo maana inakuwa hivyo, anakuwa na hasira hasira nyingi. Nisamehe tu baba, haitajirudia tena hiyo. Harufani akasema sawa, unaweza kuondoka. Twaribu kabla hajaondoka akasema, baba, kuna tajiri onana naye anataka kuwekeza kwenye kampuni yetu na anataka kuonana na wewe. Harufani akasema haina shida, utamwambia tuonane. Twaribu akasema sawa, kisha akanyanyuka na kuondoka. Tukirudi upande wa pili kwenye hospitali anayotibiwa mama yake na Rifati, hali yake bado ilikuwa ni mbaya. Rifati anaushika mkono mama yake na kuanza kuongea. Mama, amka basi tuende Tanga kama ulivyosema. Mama, nataka kuondoka na wewe kwenye hili jiji. Pona mama, nina jambo la kuambia eti. Wakati Rifati anaendelea kuomba, mara wauguzi waliingia. Binti samani, unaweza kutoka nje, tunaendelea na matibabu hapa. Rifati akainuka na kutoka nje, amekuwa akilala hospitali na kushinda hapo hapo. Basi akajisemea kwa kuwa ameshinda kuondoka, basi wacha akamweleza rafiki yake kwa mama yake ana hali mbaya. Rifati alianza kutembea taratibu kuelekea anakokaa Rahma. Akiwa anatembea kando ya barabara, alifika sehemu ya soko, alikuwa anauza matunda matunda. Rifati aliendelea kushangaa watu walivyokuwa wamejaa kwenye ile soko. Akafika sehemu mtu anauza udongo na ndimu. Rifati alisikia hamu ya kula udongo. Rifati akapeleka mkono wake kushika tumbo lake, kuna mimba ya Twaribu. Rifati akafungua pochi yake na kununua udongo ili akate kiu. Ile anapokea udongo akasikia kishindo puu. Rifati akageuka upesi, watu wakaanza kuzungumza. We, unaendeshaje baskeli hivyo wewe wakati unaona kabisa kuna watu hapo wengi eh? Unaona, umegonga kama kabibi wa watu wewe. Rifati aliposogea, alipotizama alishangaa ile sura anaifahamu, akaita Bibi Faru. Alikuwa ni Bibi Faru, yani bibi yake na Twaribu. Rifati alimnyanyua na kumuuliza, bibi, uko salama? Bibi Faru hakuamini baada ya kumwona Rifati, naye akamuuliza, Rifati wangu, bado upo hai? Rifati kusikia vile akakumbuka mara ya mwisho Bibi Faru alimwambia, ulitaka kumua mjukuu wangu Twaribu ili upate pesa, si ndio? Sitaki kuona tena kwenye maisha yangu. Na leo hii wamekutana tena. Rifati anakumbuka kwamba ana mimba ya Twaribu na bibi yake alishamwambia kwamba wasijuane tena. Rifati akamwachia Bibi Faru na kukataa kumpa msaada. Rifati akaanza kupiga hatua aondoke, akasikia watu wakisema, jamani, hamna hata ndugu, ona watu wanaanza kumwibia bibi wa watu jamani. Na kweli vibaka na wadokozi wa jiji la Dar es Salaam hawakukawia. Bibi Faru kwa kuwa mwanae Hadija na pesa na anaishi kwa tajiri mkubwa Harufan, watu wakachukua simu, wakachukua pochi, huko bibi hawezi hata kuinuka. Rifati akakumbuka kipindi wapo Tanga kuna muda walikuwa wakikosa chakula wanaenda kuomba kwa Bibi Faru, na Bibi Faru hakuwa na yana, aliwapa chakula. Rifati ikabidi arudi akamwona Bibi Faru na akaita bajaji na kuomba watu wamsaidie kumuingiza kwenye bajaji. Matunda na mboga mboga walizokuwa wamezinunua Rifati alichukua, na wakati huo bibi hali yake ilikuwa si nzuri. Alikuwa na hema kwa tabu huku akisema anahisi mbavu kumbana. Rifati akamwambia wacha ni kuishi hospitali kwanza, lakini Bibi Faru ama bibi yake na Twaribu akatikisa kichwa kusema nipeleke nyumbani kuna dokta. Rifati akauliza, nyumbani kwenu ni wapi? Niambie ni wapi unaishi. Wakati huo huo bajaji ipo kwenye mwendo kweli kweli. Bibi akaonyesha mkono na kusema nyumba ni ile pale yenye geti jeusi. Rifati akiwa na hofu maana hali ya bibi yake inazidi kuwa mbaya, amemshikilia na bibi anazidi kuhema kwa tabu maana baskeli ilimpiga maeneo ya mbavuni. Waliweza kufika na dereva akashuka na kubonyeza kengele na sekunde mlinzi akatoka.
Dereva akamwambia kuna bibi tunaye huku yupo kwenye gari amepata ajali sokoni, amesema tumlete nyumbani. Mlinzi alipotizama akamtambua Bibi Faru, akafungua geti. Bajaji kuingia, kitendo cha ile bajaji kuingia, Hadija akiwa ndani amekaa mezani. Picha marehemu Zulfa mama yake na Irifati akiwa amepiga na mwanae akiwa bado mchanga ikadondoka kwenye sofa povu. Ile picha Arfani anaithamini sana kuliko kitu chochote kile. Leo imedondoka pindi bajaji ilivyoingia kwenye ile jumba la Arfani. Hadija akaishika ile picha akataka kuipasua, lakini akasita, akasikia kitu, bosi, bibi ana hali mbaya, amepata ajali. Hadija kusikia vile akatoka kuelekea ile kopaki bajaji ile. Anafika kuna gari ya bwana Harufani naye inaingia, amerudi kutoka kazini akiwa na Twaribu. Harufani akauliza, hiyo bajaji imefuata nini kwangu na kwa nini isipaki nje? Dereva akasema, nimemleta bibi amepata ajali. Harufani kusikia vile akashuka kwenye gari, Twaribu naye akashuka, Hadija naye akafika, wote wakachungulia bibi ana hali gani. Kila mmoja alishangaa baada ya kuona bibi amelazwa kichwa chake kwenye mapaja ya Irifati. Bibi ameshikilia mkono wa Irifati kwa nguvu kweli kweli. Bibi anakoroma huku akisema, Irifati usiniache. Hali ya bibi ikazidi kuwa mbaya. Bwana bwana. Twaribu akajaribu kumshusha bibi yake, akashangaa bibi ameshikilia mkono wa Irifati huku akisema, Irifati usiniache. Hadija akakodoa macho na alishatambua kuwa Irifati ni mtoto wa Harufan. Pia kwa mara ya kwanza Harufani anasikia Bibi Faru anatamka Irifati usiniache, na alikumbuka jina la mwanae alikuwa anaitwa hivyo hivyo Irifati. Bwana bwana bwana, huo ni mwisho wa sehemu ya 11. Nini kiliendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 12 ya simulizi nzuri kweli kweli. Unaikumbuka sauti yangu? Hapa wote wanakumbuka jina la Irifati, lakini je, sauti ya Irifati wataikumbuka? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 12 ya simulizi nzuri. Bila shaka unaburudika, hivyo hakikisha kwamba una comment, una like, una share, na kama bado hujasubscribe hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuendelea kuburudika na simulizi nyingi na nzuri kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Chao chao, tukutane katika sehemu ijayo.